Vitambaa, mabakuli, watu watakuwa wanatapika wengine, kwa hiyo lazima yawepo special. Hiyo ni kazi ya wamama. Vinaweza vikanunuliwa kule vikashonwa vizuri ili visiachie, ikiwezekana vinawekewa na alama ya msalaba, maana ndio imani yetu pia. Kama fundi ana uwezo, sio kumfunga hivyo hizo sio kuni, huyo ni mtu. Kuna namna ya kufunga. Njoo uje uolewe huku, njoo, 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 ona njia, njoo, njoo, ona mlango, njoo. Hii ni madhabahu ya urejesho, kurejesha watu waliochukuliwa. Njoo kwa jina la Yesu. Ah, na wengine anakuja. Haya, hapo hapo. Kiasi kwamba kutakuwa na vurugu kubwa, kwa hiyo itabidi tuwe tunaandaa watu kutrain mapema. Bwana Yesu asifiwe. Utaona tu kwa sababu si upo, pengine ndio utaendesha wewe. Bwana asifiwe. Sisi wengine tukiwa tunapungua, wewe unaongezeka, au unasemaje? Haka nako kanaitwaje haka kapendwa? Hiyo background hebu ipunguzeni kidogo, ipunguzeni tu lazima kabisa, punguza tu. Unaweza mkapunguzia kwenye laptop, unaweza mkapunguzia hapo. Anaitwa Betha, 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 njoo huku. Ndivyo Yesu alimuita Lazaro, akasema, "Lazaro, njoo huku, toka nje." Akatoka na sanda yake. Kisha alipotoka akawaambia wanafunzi, "Mfungueni." Meza, njoo. Hayuko hapa, yuko sehemu sasa anapambana kutoka. Njoo, njoo, sikie sauti.